Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu wapendwa.
Amina.
Tutaanza kwa nyimbo moja alafu ndio tuendelee. Nataka tumwimbie Yesu dakika moja alafu tuendelee. Baba naomba
Kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Baba naomba
Kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Amina, amina. Kwa majina yangu ni mtumishi Charles Opondo Ongoro. Tuko hapa sehemu za Bombolulu Beroya. Video zetu zinapatikana kwa YouTube at Wateule TV, pia kuna Beroya Media na The True Gospel to the World. Tuko hapo kwa TikTok unatupata leo, kwa WhatsApp pia tuko. Majina yangu kama nilivyokuambia ni Charles Opondo Ongoro. Niko na mke mmoja na watoto watano na wajukuu kadhaa. Tuko na wazee wenzangu hapa, tunataka kuwaletea ujumbe katika hii live ya leo. Ninakuomba mpendwa, kama unapenda neno la Mungu, kama ulijua uliumbwa na Mungu, tap hiyo screen, tap hiyo screen ili neno hili la Mungu lipate kusonga mbele. Usipo tap screen utaregesha kazi ya Yesu nyuma. Tunawapenda nyote, tunawakaribisha. Tuko hapa sehemu za Bombolulu karibu na Sports, ukishuka kanisa iko hapo, uliza tu kwa mtumishi Charles Ongoro na utanipata mahali hapo. Niko na wazee hapa ambao tunafanya nao kazi kabla kadri ninavyoendelea nao pia wataongea. Nimekuja leo na ujumbe ambao ninataka unisikize kwa makini, unaweza kupata kitu, lakini nitakupa kibwagizo kimoja ya kwamba watu wengi huwa wanadhania ya kwamba vyakula vizuri vinapatikana kwa mahoteli makubwa makubwa. Ukienda White Sands, uende Nyali Beach, uende Intercontinental, ndio utakula chakula kizuri. Lakini wacha nikwambie, kuna haya mahoteli madogo ambayo ukifika pale unaweza kupata pilau safi sana, maharagwe masafi na chapati, na ukala vizuri na ukashiba. Na maanisha nini? Kanisa ufunuo wake ni hoteli, mahali kunapatikana chakula, hapo ndipo kanisani, maana chakula ni neno. Watu wengi huwa akili zao zimewekwa ya kwamba wakienda kwa Ezekiel, wakienda JCC, wakienda hayo makanisa makubwa makubwa, kina Mwiru, kina Ng'ang'a, hayo majina makubwa ndio watapata neno zuri. Lakini wacha nikwambie, sisi kina Ongoro ambao tuko hapa Bombolulu tunaweza kukupa kitu ikakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo nisikize tu, sikiza hii hoteli ndogo leo, wachana na hoteli kubwa, unaweza pata chakula kizuri hapa na ikakusaidia katika maisha yako. Ninasema hivi, kuna watu wengi sana huwa wanajifariji, lakini mimi nasema hivi, ni heri kumkimbia mke wa Potifa ili uende jela kuliko kumkubali mke wa Potifa alafu uingie jehanamu ya milele. Ni heri kukimbia dhambi ili ukikimbia dhambi kwa Yesu utapata uzima wa milele, lakini ukikubali dhambi utaingia jehanamu ya milele. Kumbuka ya kwamba nini kumkimbia mke wa Potifa, ukiingia huko jela, Yesu ana uwezo wa kukutoa jela, lakini ukienda jehanamu, wewe utabaki jehanamu, maana shetani hana uwezo wa kukutoa jehanamu. Ujumbe wangu wa leo ninataka nikupe tu ujumbe ambao utakusaidia. Kuna watu wanasema kwamba tunasafiri tunaenda kwetu bara, tunasafiri tunaenda nyumbani, tunaenda kwa ukumbusho wa nyanya yetu, tunaenda kwa ukumbusho wa babu yetu, tunaenda kujenga msalaba, yaani makaburi yamejengewa misalaba na kufunikwa funikwa. Swali langu ni moja, ikiwa tangu dunia ilipoumbwa watu wangekuwa wanajenga misalaba na kujenga hiyo makaburi, kweli tungekuwa na mahali pa kujenga leo? Hizo ukumbusho zilipitwa na wakati, lakini kuna watu bado wameweka ni itikadi ya kwamba tunaenda kukumbuka nyanya. Kumbuka mtu akifa, Yake na dunia yameisha. Sasa ukimjengea, hata kama umemjengea mahali, hiyo ni kazi bure, ni kazi isiyo na maana. Lakini watu bado hawaamini kwamba Yesu alikuja akaondoa watu kwa itikadi na mila za Wayahudi. Mpendwa unayenisikiza, ukumbusho au kurudia matanga ilikuwa ni mila za Wayahudi wakifanya. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja. Sasa hivi tushatoka katika Agano la Kale, tuko katika Agano Jipya ambayo ni neema. Yesu alikuja, na Yesu alipokuja automatically kuna mambo yalibadilika, lakini watu wakabaki pale pale kwa Agano la Kale. Kuna mambo Yesu alikamilisha. Sasa hivi haturudii matanga, tukizika mtu tumemaliza, na kurudia matanga sasa hiyo ni ibada ya sanamu. Lakini sitaongea mimi kama Ongoro, bali tunaongozwa na muongozo wetu ambayo ni Biblia. Wacha tusome Biblia alafu tuangalie Biblia inasemaje kuanzia Agano la Kale, alafu tugusie Agano Jipya kidogo, maana katika Agano la Kale pia hizo mila za wana wa Israeli zilianza kukataliwa na manabii waliokuja kutumwa na ujumbe kwamba Yesu atakuja, mmojawapo akiwa ni Isaya, Yeremia na hao manabii wengine walisema mambo hayo yamepitwa na wakati. Ujumbe wangu ni ukumbusho wa matanga. Je, ni sawa kwa mtu kwenda kukumbuka mtu aliyekufa? Yaani mnarudi kwa sherehe, mnaenda mnapika, alafu mnafanya sherehe pale kwa ajili ya mtu aliyekufa. Je, Yesu alipokuja jambo hilo bado linaendelea? Na kama linaendelea, je, ni sawa ama si sawa? Wacha twende kwa nabii aliyetumwa hata kusema kwamba Yesu atakuja na atazaliwa. Huyo ni nabii Isaya. Wacha tusome ya nabii Isaya anasemaje kuhusu ukumbusho. Wapendwa, tembea nami, tap screen yako. Majina ni Pastor Ongoro. Ninakupenda sana wewe uliyekaa mahali hapo ukisikiza hili neno tamu. Mimi muongozo wangu ni wa Biblia. Tunaenda kusoma maandiko. Tap screen yako, ukitap screen umesapoti Yesu, umesapoti huduma hii, na ninakuomba utap tu screen yako. Karibuni nyote. Wacha twende kwa Isaya kitabu cha kwanza, ukumbusho wa wafu. Hiyo ndio ujumbe wangu wa leo. Je, ni vizuri kukumbuka waliokufa? Wacha tuangalie maandiko inasemaje, kwa sababu watu wanapoteza rasilimali, wanachinja mang'ombe, watu wanabeba mafea, wanatoka hapo wanaenda sehemu za wapi? Tunaenda kukumbuka babu yetu, tunaenda kukumbuka mtoto, tunaenda kukumbuka nyanya. Je, mtu akifa tena bado kuna kukumbukana ama maandiko inasemaje? Isaya 26 mstari wa 14, msomaji wangu jitayarishe na hiyo, salimia wapendwa, alafu nisomee msomaji wangu Isaya 26:14 inasemaje?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Ndugu mpendwa, dada mtazamaji, tuko mahali hapa kumuinua Yesu.
Amina.
Wacha tuanze na andiko la kwanza, Isaya 26 mstari wake ni wa 14.
Ehe. Ndiyo.
Inasema hivi: wao wamekufa,
Wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka.
hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewajilia na kuwaangamiza na kuupoteza ukumbusho wao.
Kwa sababu hiyo umewajilia na kuwaangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. Isaya 26:4. Bwana anasema wamefariki, wamekufa, na wewe Bwana umepoteza ukumbusho wao. Mtu akifa yake na dunia imeisha. Sasa ukienda tena kumfanyia ibada ya kumkumbuka, hiyo ni ibada ya sanamu, mpendwa. Lakini bado tunajitia moyo. Ni sawa na mtu anayesema ya kwamba sinywi pombe, lakini nikiona pombe inamwagwa sitakubali. Ni kumaanisha kwamba bado hajaacha pombe. Sasa Yesu alikuja na tunamshika Yesu, lakini bado hatujaacha mambo ya kale na mila zetu. Ndiposa ninakwambia mtu anasema sinywi pombe, lakini anakwambia mtu akimwaga pombe mbele yangu hatukubaliani. Yaani amekataa mambo ya kale, lakini yakifanyika anajihusisha. Mpendwa, ninataka kukuambia leo, waliokufa hawana kumbukumbu. Hata mimi nikifa leo, yangu imeisha. Kinachoangaliwa ni matendo yangu mema. Je, yale matendo yangu mema niliyofanya yatanipa mbingu? Kuna watu wanarudia matanga na hizo ibada za ukumbusho. Alafu pale katika maombi unakuta mchungaji kama mimi, bishop ama padri, anasema huyu ndugu tunamuombea ili Mungu amuingize mahali pema peponi. Wapi? Pema peponi, pema kwa Mungu Utaingia kwa matendo yako yale uliyotenda duniani. Ukishakufa, maombi ya aina yoyote wala kurudia ukumbusho haitakutoa mahali ulipoingia na kugeuza hatima yako kukuingiza kwengine. Kama ulilala kwa dhambi, hata tukakukumbuka kila mwaka, wewe ni hayati, lakini hakuna siku itabadilisha hatima yako na matendo yako uliyotenda. Kwa hiyo ukumbusho watu wanafanya kama desturi, lakini wewe mpendwa, ambaye ulikwisha kumpokea Yesu na ukaoshwa na ile damu iliyo takatifu ya Kristo, mambo kama haya usiyarudie. Ni ibada za sanamu na hazina faida yoyote. Ukiangalia ni gharama tu, watu wananunua mang'ombe, watu wanagharamika, inatumika karibu 500,000 ama milioni kukumbuka mtu, pesa ambayo ingesaidia mahali. Biblia Isaya 26:14 imekuambia kwamba hawana ukumbusho, walikufa, walifariki. Mungu amepoteza ukumbusho wao. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Eh? Mambo haya yapo na sisi kama watumishi ni lazima tufundishe. Nimekuanzia kwa Isaya Agano la Kale, tutaenda mpaka Agano Jipya. Twende kwa Isaya 65, nisomee Isaya 65 mstari wa 3. Tusikize vile Isaya alivyotabiri mambo haya na akayazungumzia vizuri sana. Isaya 65 mstari wa 3, twende mtumishi.
Isaya 65 mstari wa 3, kwa majina naitwa Rogers Rua.
Ndiyo, ndiyo.
Inasema hivi: watu wanikasirishao
Ehe. Watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima,
mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao
wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali.
na kufukiza uvumba juu ya matofali. 4, waketio kati ya makaburi
Ine, waketio kati ya makaburi
na kulala katika mahali pao pasiri,
na kulala katika mahali pao pasiri,
walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo ukatika vyombo vyao.
walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo ukatika vyombo vyao. Amina mpendwa, unaona Isaya bado anatupeleka tu. Hawa watu ambao wanafanya ukumbusho wa wafu wanamchukiza Bwana. Wengine wanatoa hata na dhabihu katika bustani zao, na wengine hata wanafanya hayo matambiko kwa matofali. Hapa tofali nitakufunulia juu ya matofali, inamaanisha mwanadamu akishakufa kilichobaki ni nini? Si ni udongo tofali. Mtu amekufa ni tofali, wewe unaenda unafanya ibada kwamba unamuombea yeye awe na maisha mazuri. Jamani, huo si ni wazimu? Mtu akishakufa kile alichotenda ndiyo kitamuingiza mbinguni. Kwa hiyo mtu akishakuwa tofali, tusiende kufanya tena tukatoa dhabihu na tena tukafanya ibada mahali hapo. Maandiko inasema hivi, waketio katika makaburi, yani watu wanalala makaburini leo na kula na kunywa wakiamkia siku ya ukumbusho, yani wanakesha. Wengine wanakesha hata wakiwa wanakunywa pombe, wanaimba nyimbo za kidunia, hati kesho tunamkumbuka mtu wetu, kesho tunamkumbuka ndugu yetu. Mungu anasema mnakula nyama, mnakula vitu vyenu, hiyo nyama ni nyama ya nguruwe. Mungu hapendezwi na sherehe kama hizi. Kama wewe bado unanisikiza leo na unaenda sherehe za ukumbusho, Isaya 65 imekwambia munakula nyama za nguruwe, na hiyo ni machukizo kwa Mungu. Munakula vitu, munafanya sherehe, munatoa hata na dhabihu. Nyanya yetu tulimpenda sana, alikufa miaka 2 iliyopita, tumerudi wanajenga tena. Maandiko katika Mathayo, nafikiri mtanitafutia, wanasema wanapaka makaburi rangi chokaa, kumbe ndani ni mifupa mitupu. Si unaona sasa wanaabudu Isaya 20 na Mathayo hapo.
23.
Mathayo 23, hebu niangalie ni mstari wa ngapi? Wanapaka chokaa makaburi, lakini kumbe ndani ni mifupa mitupu. Mnaenda kufanya sherehe kwenye makaburi ya watu waliokufa mkidai kwamba ni ukumbusho. Mpendwa, tapu skrini yako, jina ni Pastor Ongoro. Nataka nikutoe katika mila na desturi za Wayahudi na tuingie kwa neema ambaye ni Yesu, ukaone mwangaza. Hivi ninasema na wewe mpendwa unanisikiza. Je, unajua watu wana itikadi zao? Hata hivi nazungumza ukumbusho, kuna wengine wananisikiza, lakini kwa vile wamezoea kuifanya hawatawezi kuacha. Na ndipo Biblia inasema wazi kwamba msifanye ibada juu ya matofali na mkatoa madhabihu. Ni ngapi?
23:27
Mathayo 23:27 inasema wanahebu soma, wanapaka chokaa.
27 inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi
Ehe. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa,
yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri,
nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani wamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Linaweza kutumika vingine ile andiko, lakini limetaja kaburi. Hata hizo sherehe zinazofanywa juu ya hayo makaburi sio sherehe nzuri, ni uchafu tu, kwa sababu ndani ni mifupa. Nani anaenda kuabudu mifupa? Hata unakumbuka mifupa, ndani ni mifupa, alafu wanaipaka rangi, wanaipaka chokaa, wanasema kwa nje iko sawa, lakini ndani hakuna kitu. Ninakwambia mpendwa, ukumbusho ulikwisha. Hivi nikilala mwili unaingia unakuwa udongo, roho yangu inaenda kungojea uzima wa milele. Sasa ukumbusho huu wa kukumbuka mifupa yangu kila mwaka ni ya kazi gani? Ni gharama. Unakuta familia inapanga na inaweka budget ya 600,000, 700,000, tunaenda kwa ukumbusho. Hiyo 600,000, 700,000 ingesaidia mtoto, ingesaidia mtu kuinuka. Hiyo inaenda tu, yani mnamtukuza shetani tukiona. Maandiko katika Isaya anasema tusiabudu matofali wala kutoa sadaka juu ya matofali wala kufanya sherehe na kulala makaburini. Tunakesha ya kwamba kesho tunafanya matambiko, tunafanya ukumbusho. Mwanadamu akilala amelala, yake imeisha. Kile alichotenda ndiyo kitamtia mbinguni. Tapu skrini yako mpendwa, nimekupa maandiko mawili hayo. Jina ni Charles Ongoro. Kama una swali uliza hapo, kuna comment section, kuna editor wetu hapo, ukiuliza swali tu atapeana nafasi. Na hata kama una changizo, ikiwa unaniona vizuri, wewe weka tu kile unataka, omba uingizwe katika main screen tuongee. Kama una swali uniulize, niko hapa Pastor Ongoro, nitakusaidia. Tapu screen yako ili ujenge jina la Kristo, ili umuinue Kristo. Tuko na wazee hapa wanaweza pia kujibu maswali na tunatembea vizuri. Ningependa sasa tuende kwa kitabu kingine, lakini kabla hatujaenda ningesema hivi, kuna mambo mengine ni mazuri kuyaangalia na tusijitie moyo ya kwamba hili jambo tunalifanya japo tunajua ni baya. Wacha niwape story moja nikiwa naendelea. Siku moja fisi wote walikatazwa kula mizoga. Wakaambiwa, enyi fisi, sheria mpya imekuja kutoka kwa mkubwa wenu, hakuna kula mizoga tena. Sasa katika ule mkutano kukawa na fisi mmoja akauliza swali la majaribu, swali la mtego. Hata hivi katika utumishi tunategana. Hivi ninahubiri, kuna wengine watauliza maswali ya kunitega, kuna wengine watanipinga, kuna wengine watanifanyia kejeli. Sasa huyu fisi akauliza swali akasema, ni kweli wakubwa mmeweka sheria ya kwamba tusile mzoga, lakini nasema hivi, nikiwa natembea njiani sina habari wala sitaki mzoga kabisa, vile umesema nimekubaliana, sili kabisa, sitaki, lakini natembea tu njiani, sina haja na mzoga. Sasa katika kutembea kwangu fisi mimi nikakungua, kumbe hapo kando kulikuwa na mzoga, meno yangu ikauma. Sasa je, ni ile ama niache? Ndiyo hayo mambo tunayozungumza leo. Fisi anasema jino limeuma kabisa mzoga. Sasa anauliza mkubwa, nikishauma hivi ni ile ama niache? Yaani inaitwa lame excuse, swali la kutafuta nafasi ya kurudi kwa mambo ambayo Biblia imekataa. Hivi sasa Biblia inatukataza ukumbusho, lakini kuna watu watatafuta sababu kama huyo fisi waendelee na mambo haya, lakini haitakusaidia. Tapu screen yako, jina ni Pastor Ongoro. Karibu sana kwa live yangu. Nilikuwa nimeondoka kidogo nikaelekea kulima sehemu za bara, sehemu za Ligoma, na nimerudi sasa, tunasonga vizuri. Ningependa tusome kitabu kingine. Tapu screen yako na acha nafasi kama una swali pia uliza. Wakati msomaji wangu anaponipeleka kwa Mhubiri 9 mstari wa 4, ni twende kwa Mhubiri 9 mstari wa 4. Tapu screen yako mpendwa. Jina ni Pastor Ongoro, niko na wewe. Ninaacha nafasi kwa editor wetu anayeangalia screen kule atupatie majibu. Karibu mtumishi coordinator.
Amina, amina, amina.
Amina.
Tunashukuru watu tu wanaendelea kuingia.
Sasa hii tuko na watu 59 ambao bado wanaendelea kuingia, lakini hakuna comment, ni likes tu, na wengine wanaendelea kushare video zetu. Kwa hivyo kuna mmoja tu amesema hi, naacha pia mimi niseme hi. Tunaendelea vizuri. Huyu anajiita Elena.
Ndio. Karibu sana Elena, tunakupenda. Karibu sana.
Kuna Judith Ongoro naye ana
Judith Ongoro, karibu sana. Judith Ongoro, karibu, tunakupenda mama.
kuna Jackson
Jackson Karamu, Jackson Mramba, karibu sana kijana wetu.
kijana Jackson Mramba yuko pia ametujoin.
Karibuni sana, tunawapenda. Pastor Ongoro anapeana message, tafadhali nisikize kwa makini. Ninakuomba sana, jaribu kusikiza message hizi tunazowapa. Ni hoteli ndogo, ni kanisa ndogo, lakini nakwambia jaribu kusikiza. Tunajaribu kukutoa katika Agano la Kale tukuingize katika neema, maana Agano la Kale ilikuwa imejaa sheria na mambo mengi ya sheria, lakini Yesu alipokuja, Mathayo 5:17 anasema nimekuja kuitimiliza. Na sasa hii tuko kwa neema, mambo ni neema, hakuna mambo mengi, tuko kwa Yesu ambaye ni neema. Kwa hiyo ukibaki kwa sheria na katiba na torati, basi mara nyingi utakuwa mpinzani. Lakini nisikize tu vizuri, kuna vitu vingine vilipitwa na wakati na ilikuwa ni mila na desturi za wana wa Israeli. Kwa hiyo ukumbusho ni gharama tu. Hebu fikiria kama watu wanaweza tumia milioni 1 kwa kumkumbuka nyanya yao, hiyo milioni 1 ingetengeneza nini? Nakumbuka watu wamesafiri sehemu mbalimbali wakikutana ili wafanye ibada hiyo ya sanamu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anasema walio hai na waliokufa ni mbali na mbali. Karibu mtumishi, nisomee Mhubiri 9.
Amina. Kitabu ni Mhubiri 9 mstari wake ni wa 4.
Ehe, ndiyo.
Nitasoma. Nasema hivi: kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai.
Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai,
Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
kibano, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
5. Kwa sababu walio hai
5, kwa sababu walio hai
wanajua ya kwamba watakufa,
wanajua ya kwamba watakufa. Walio hai wanajua ya kwamba watakufa, eh?
lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena,
Lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Unanielewa mtumishi? Hichi ni kitabu cha manabii. Mara nyingi nikifundisha huwa napenda kutofautisha hivi vitabu katika Biblia. Kuna vitabu vitano ambavyo ni vya sheria vya Musa, ni Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Alafu tunakuja vitabu vya manabii. Hawa manabii walikuwa aina mbili. Kulikuwa na manabii ambao wanatabiri jambo na linatendeka saa hiyo hiyo, kama Eliya alikuwa akisema mvua hainyeshi, hainyeshi. Kama Elisha alikuwa akisema Naamani, nenda Yordani ukaoge utapona, unapona saa hiyo hiyo. Lakini kuna manabii ambao walikuwa wanatabiri mambo yanayokuja, kama Isaya alisema mtoto atazaliwa, yani unabii wake ni kile kinachokuja. Na ndiposa leo tuko hapa tukifanya yale mambo Isaya alitabiri. Isaya alisema itafika wakati ukumbusho utaisha. Alafu Sulemani katika Mhubiri anasema ya kwamba walio hai na waliokufa, waliokufa lao hakuna, na walio hai kumbukumbu lao bado lipo. Kwa hiyo tunapokuwa katika hali hii ya kufundishana, Yeremia ni nabii aliyekuwa anatabiri mambo yanayokuja, kina Ezekieli, hao ni manabii waliotutabiria mambo ambayo leo ndiyo tunayaona, hayakutendeka pale pale, bali yanatendeka leo. Isaya anakwambia ukumbusho hakuna, ilikuwa ni unabii. Na kweli Yesu alipokuja akamaliza mambo hayo yote. Sasa hatukumbuki mambo kama hayo. Sasa hapa mhubiri anasema ya kwamba kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Ukiwa hai kuna tumaini, lakini ukilala kumbukumbu lako limepotea. Afadhali simba aliye hai, ama ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba ambaye amekwisha lala.
Mbwa aliye hai.
Kilicho hai kina matumaini, lakini kisicho hai kumbukumbu lake limesahauliwa. Ikiwa nabii anasema kumbukumbu la wale waliokufa limesahauliwa, mbona sisi bado tunarudi kufanya ibada za sanamu? Tunarudi kupoteza mapesa mengi, tunarudi kukusanyika tukimwabudu shetani katika hiyo ibada, maana pale hakuna mtu, ni mifupa iliyo pale. Na nabii alishasema kumbukumbu lao hao waliokufa limesahauliwa.
Mpendwa, leo jua ya kwamba kuna mambo Yesu alimaliza automatic. Yesu alimaliza kabisa, kwa sababu huu mwili hauna maana kama hauna roho. Wakati roho imeondoka tu, kwisha, huu mwili unabaki ni udongo, na ndiyo matofali ambayo Isaya alizungumzia. Tap screen yako ni amina.
Amina, amina. Kuna Judith Ongoro ni kama anajaribu kuongea kitu.
Amina, amina,
Hebu tujaribu kunyamaza tumsikize. Judith Ongoro, tunakusikiza.
amina. Karibu sana mama, karibu sana. No.
Pastor Judith Ongoro, tunakusikiza. Amepotea.
Amina. Wacha tuendelee. Ni tuko katika Mhubiri. Ninajaribu tu kuwatoa watu katika mila na desturi na kumbukumbu za watu, lakini ukweli ni kwamba hali vile ilivyo sasa, kuna mambo yalipitwa na wakati. Wacha niingie kwa andiko lingine, alafu tusonge mbele. Ninadhani tuko pamoja mpendwa, ninadhani tuko pamoja, tunasonga vizuri, na Yesu ni mwema, atatutia nguvu siku zote na mambo itaenda sawa. Leo hatutaenda sana, tutaenda kwa kiasi, kwa sababu karanga ni tamu, lakini ukiipewa sufuria nzima, kesho ukiiona utaikimbia. Karanga ni tamu sana, kila mtu akiingia hotelini karanga na chapati mbili, lakini hiyo karanga uwekewe sufuria nzima, kesho ukiiona tu unatoka mbio mwenyewe. Nisomee Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 13. Mpendwa unayenisikiza, ni mtumishi wako Pastor Ongoro. Ninaenda katika maadili na misingi ya maandiko. Niko hapa nikiwa na kufundisha mambo ambayo nakutoa katika giza nikuweke katika nuru. Kabla hujasoma mtumishi kidogo, ningependa kusema hivi. Andiko katika Yohana 3:19. Sikiza ile andiko katika Yohana 3:19. Inasema ya kwamba nuru imekuja duniani, lakini watu wakaipenda giza kuliko nuru. Unaona sasa, Yesu Kristo alikwisha kuja duniani kutukomboa na kutupumzisha mizigo. Anasema Yesu katika Mathayo 11:28, njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kumbuka ukumbusho na gharama za ukumbusho na ibada ya ukumbusho, hiyo yote ni gharama ambayo ni mizigo ambayo Yesu alishatupumzisha, lakini watu bado wanataka kwenda vile vile. Ndiposa ninasema Yohana 3:19 inasema ya kwamba nuru ilikwisha kuja duniani, lakini watu wakaikataa nuru, wakapenda giza. Hivi ninafundisha bado watu wanakumbukana. Hilo jambo lilikuwa linatendeka hata katika familia zetu, lakini nilipopata wokovu nikaenda kwetu, nikakaa na watu wa familia, nikawaambia hili jambo ni gharama tupu. Mtu akishakufa amekufa, tununue simiti tujenge nini, hizo zote zimepitwa na wakati. Maandiko yanasema katika Mhubiri 12 mstari wa 7, udongo kwa udongo. Jamani, udongo unaenda na udongo, ukifa unakuwa udongo. Mhubiri 12:7, udongo kwa udongo. Mbona bado tunaweka masimiti na tukirudi tukumbuke tugharamike zaidi? Leo ninakupumzisha ewe uliokuwa umebeba mizigo ya kila mwaka miaka miwili, unaenda kwa ukumbusho. Mathayo 11:28 imetupumzisha. Anasema nira yangu ni laini, jivikeni nira yangu. Mathayo 11:29, nira yangu ni laini. Jamani, tusipende giza, maana nuru ilikwisha kuja. Wacha tutembee katika nuru. Karibu mtumishi, Ufunuo.
Kabla hajaingia, wacha tushukuru Magi Masi ametujoin na user 6392 31 23 22081 ametujoin.
Ehe, ndio. Ehe, karibuni sana Masi Margaret.
Baro naye pia anatuangalia, anatufuatilizia.
Ehe, karibu sana, karibu sana, karibu sana Josephine Ngare, tunakupenda na kuendia.
Josephine Ngare pia anatufuatilizia, na G anajiita G Mutungu pia anatufuatilizia.
Ehe, G, karibu sana.
Wamekaa wanasikiza.
Waambie tunawapenda sana, wasikize live hii wapate kitu.
Amina.
Mambo na ukumbusho ya wafu, Yesu alitupumzisha. Hiyo ni mila na mizigo na desturi za wana wa Israeli. Yesu alitupumzisha hiyo mizigo. Mathayo 11:28, njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo. Hebu fikiria tu kwa mfano, sasa hivi tunatoka Mombasa, familia watu 10, tunaenda Kisumu kufanya ukumbusho. Tikiti peke yake ni 3,000. Tunatumia over 40,000 kwa tikiti tu.
Hatujanunua ng'ombe ambaye ni shilingi 70,000, 70,000 ng'ombe. Bado hatujanunua vitu, na hiyo ibada ni ibada ya sanamu ambayo ni ibada isiyotufaa.
Karibu Emma, Emma tunakuona, karibu.
Karibu coordinator.
Karibu Emma, Linu. Linu pia tunasema karibu.
Amina. Amina.
Kuna Ramana Rogario pia ametujoin.
Ehe. Salimie sana, msalimie sana.
Kela, karibu sana katika The True Gospel to the World.
Ndio. Ndio. Haya, wacha tusome andiko, twende mtumishi.
Tuko katika andiko la Ufunuo wa Yohana, wale wanatumia Kizungu ni Revelation 14 mstari wake ni wa 13.
Ndio. Ehe.
Inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo
yafuatana nao.
yafuatana nayo. Unaona, msomaji wangu amerudia mara mbili. Matendo yao, matendo yetu, sio ukumbusho wetu. Heri wafu wafao katika Bwana. Ukifa katika Bwana haina haja tukukumbuke Bwana. Na sisi ni tung'ang'ane na sisi tuingie. Matendo yako wewe, matendo yako wewe yatafuatana na wewe. Kama wewe ni mwema, direct injection huko mangojeo ya kuingia mbinguni. Heri wafu wafao katika Bwana. Fanya bidii ukilala uwe huko mikononi mwa Bwana, kwa sababu Biblia inasema katika Mathayo 24 mstari wa 13 ya kwamba wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Kwa hivyo kufa katika Bwana ni kuvumilia wokovu mpaka mwisho. Hapo ufe mikononi mwa Bwana, heri wewe, maana matendo yako yataambatana pamoja na wewe. Na Yohana anaambiwa andika, heri wafu wafao katika Bwana. Sasa haina haja tukukumbuke kila mwaka, tunakuja kukukumbuka John alikufa, jamani tunalia. Tengeneza matendo yako wewe yawe mazuri, tusikukumbuke, lakini uzima umeuo. Jamani, si ni sawa?
Amen.
Itakuwa na haja gani ya kuchinja kila mwaka na uko jehanamu? Tengeneza sahihi matendo yako yakupe uzima, tuache kukukumbuka kila mwaka tukisema ni unafiki. Kuna mahali imeandika ni unafiki, eh? Kuna andiko limesoma hapo, limesomwa hapo.
23.
Hiyo ni unafiki wa Mafarisayo hiyo.
Mathayo.
Hiyo ukumbusho ni unafiki tunakufanyia, lakini mbingu hutaingia. Kwa hiyo tufanye bidii wapendwa. Mimi nifanye bidii, wewe ufanye bidii, wewe ufanye bidii, wewe ufanye bidii. Tulale mikononi mwa Bwana. Tukilala mikononi mwa Bwana, matendo yetu tuliyofanya hapa duniani yatatupa mema na uzima wa milele siku hiyo. Mimi najua unanielewa mtumishi, na ninajua kuna kitu unapata. Zidi kutembea pamoja nami, tap screen yako. Mimi ni Pastor Ongoro. Tap hiyo screen yako. Yesu alishatupumzisha, tutembee vizuri. Kuna mtu ana swali labda coordinator?
Bado hakuna.
Eh? Amina, amina. Wacha tusonge. Ujumbe wangu ni ukumbusho wa wafu, si ibada inayofaa wanaomjua Yesu. Ukumbusho wa wafu ni ya wale wasio na Yesu, lakini ukiwa na Yesu, sherehe kama hizo hatuzifanyi. Sisi kama wateule tuna sherehe moja ambayo sherehe hiyo nataka niisome sasa. Sherehe hiyo nataka mtu anisomee Luka 22, Luka 22 mstari nafikiri wa soma wa 19. Luka 22 mstari wa 19 kidogo. Luka 22 mstari wa 19. Ningependa unisomee.
Luka 22 mstari wake ni wa 19.
Ehe.
Inasema hivi: akatwaa mkate, akashukuru,
Akatwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu,
akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho Rudia mtumishi huo mstari.
Mstari wa 19.
Ndiyo.
Hiyo ni Luka 22:19. Nasema hivi, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi. Tunakumbuka nani?
Yesu.
Neno ambaye ni Kristo. Huyo ndiye tunayemkumbuka kwa kusoma neno, sio ukumbusho wa kukumbuka nyama na damu iliyozikwa na kufanya sherehe na ibada ya sanamu. Sherehe yetu kubwa ni kumkumbuka Yesu kwa kumega mkate ambalo ni neno lake. Hivi tunavyosoma neno, tunavyohubiri, tunamkumbuka Yesu ambaye ni Roho, na ukiwa Roho kama yeye mtatembea pamoja. Huo ndio ukumbusho uliobaki kati yetu sisi. Tusije tukafukuza kuku mweusi gizani, maana hutamshika. Watu wengi huwa wanaonelea ya kwamba kutoa pesa zako na kuenda kwa hizo sherehe ndiyo sasa unatengeneza uzima wa milele. Wacha nikwambie, kama hujaokoka na humkumbuki Yesu, basi hata ukatoa mamilioni kwa kusaidia katika ukumbusho wa kufanya ibada za sanamu, hakuna mbingu unaenda. Na wengi wanaona kwetu kuna ukumbusho sitaenda, lakini natuma 5,000, natuma 10,000. Ukijifariji kwamba hiyo pesa inakutengezea uzima, hizo ibada Yesu anasema alitupumzisha nazo. Tuwe na ukumbusho mmoja wa kumkumbuka nani? Yesu Kristo. Huo ndio ukumbusho uliobaki kati yetu sisi na Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kurejesha kwa swala ambalo linaambatana na hilo, kuna watu huwa wanaogopa sana kwenda kwa sherehe kama hizi za ukumbusho, lakini maandiko inasema katika Warumi 14 ya kwamba mwenye asiye na imani hula mboga, lakini mwenye imani hula vyote. Si ni sawa? Warumi 14 sinasema hivyo, mwenye mdhaifu wa imani hula mboga, lakini aliye na imani hula vyote. Warumi 14:1. Sasa ikiwa umekomaa kweli katika imani, ukisikia sherehe hizi za ukumbusho zinafanyika na ni karibu na mahali upo, usiogope. Nafundisha na nakutia moyo, usiogope kwenda hapo mahali, lakini dhamira na madhumuni yako na nia ya kwenda mahali kama pale ni kwenda kuhubiri neno la Mungu, watu waache kufanya hizi sherehe na waondoke katika hii mizigo. Hiyo ndio inakupeleka pale. Wewe unaenda kama mtumishi wa Mungu ili ukawafundishe kwamba haya mnayofanya, Yesu alikwisha kutupumzisha mizigo, acheni. Lakini usiogope kwenda mahali kama pale, ati mimi siendi mahali kama pale. Wataponaje wale wanaoendelea na hizi ibada za ukumbusho kama wewe mteule utawakwepa? Kwa hiyo unaruhusiwa kwenda mahali kama pale, na ukifika mahali kama pale, wacha nikwambie kitu kimoja, nataka nikutie moyo. Imani yako ikisha komaa na ukiamini kwamba Yesu ni Mungu na huna uoga, hata vile vyakula walivyopika pale, wewe ukila kwa dhamira ya kwamba mimi ninakula kama chakula, sio kama tambiko ya hawa watu, hakuna kitu kitakufanya. Sijui kama unanielewa. Dhamira ya ng'ombe akishachinjwa haitwi tena ng'ombe, anaitwa nyama. Si ni sawa? Si ng'ombe tena, ni nyama ama ni mzoga. Sasa wewe unapokula pale, dhamira yako ya kula ni kwamba mimi ninakula kwa sababu nakula chakula, sili kwa sababu ya ibada ya hawa watu. Sijui kama unanielewa. Na ukifanya hivyo utawafundisha nao watashika njia nzuri iliyo sawa. Kwa upande wa chakula na kula mahali kama hapo, maandiko inasema, nisomee Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 30 nafikiri na moja, nisomee hapo. Inazungumzia kuhusu chakula. Wakorintho wa kwanza Wakorintho wa kwanza 10
Mstari wa
nafikiri 31.
51 inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Turudi nyuma 27, soma.
27 inasema, na mtu asiyeamini akiwaalika, nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu,
Ehe. Mtu asiyeamini akiwaalika, ninyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kile, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu
kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza, kwa ajili ya dhamiri.
bila kuuliza uliza, kwa ajili ya dhamira. Umealikwa katika sherehe hiyo ya ukumbusho, kula chochote kiwekwacho mbele yako. Sio kwamba wewe unadhamiria kwamba huyu ametolea sanamu, wewe unakula kama nyama, unakula kama sima. Dhamira yako sio ya kuabudu sanamu. Wao wanaokula kwa dhamira ya sanamu, hao ndio hawaamini, lakini wewe unayeamini, hakuna kitu kitakufanya. Kwa hiyo tunakula kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ningependa kukwambia hivi, chakula hakina uhusiano na imani yako. Kilicho muhimu ni kile ulichopeleka. Wakorintho wa kwanza 8:8, nisomee. Wakorintho wa kwanza 8:8.
Inasema hivi, lakini chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu,
Ndiyo. Lakini chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu.
maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu.
Chakula hakiongezi kitu katika imani yako. Ukitaka kula ni sawa, usipokula ni sawa, kwa sababu chakula hakihudhurishi kitu. Hebu nisomee tena mambo ya chakula, Matendo ya Mitume 15 anzia mstari wa 18. Mpendwa unayenisikiza, tap screen yako. Kuna mwingine anakula nyoka, we huli nyoka. Yeye ni dhamira yake, yeye ni chakula chake. Kuna mwingine anakula kobe, we huli kobe. Kuna mwingine anakula konokono, we huli konokono. Kwa hivyo chakula hakina shida. Kuna vitu wewe huli hapa leo, lakini kuna wengine wanakula. Lakini tukija kwa mambo ya imani, ni kwamba ukimshika Yesu vizuri, chakula hakikufanyi kitu, hata uende ule kilichotolewa sanamu kwa dhamira ya kumtukuza Mungu, hakitakudhuru, maana wewe uko na mkuu Yesu Kristo anayekaa ndani yako. Nikikufunulia tu kidogo, ni ya nini uwe muoga na umebeba mkuu wa wakuu? Ni ya nini uwe muoga na umebeba daktari wa madaktari? Kwanza ushahubiri neno lako, waache ukumbusho, ushawafundisha. Chakula unachokula pale unakula kama chakula, huli kama tambiko walizotoa wao. Nisomee hiyo mtumishi, 15, Matendo 15.
Kitabu tunachokisoma ni Matendo ya Mitume, mlango wake ni wa 15, Acts of Apostles chapter 15, kuanzia mstari wa 18.
Ehe, ndiyo. Ehe, ehe, ndiyo.
Asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele.
Asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele.
Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu
Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa.
katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu.
Amina. Hapa nataka uelewe andiko hili vizuri. Hapa ni maoni ya mtu kwanza, anasema mimi nasema hivi. Haya ni maoni, si sawa? Kwa wale watu ambao bado imani yao ni changa. Hapa andiko hili ukilisoma lote kuanzia mwanzo, kulikuwa na ushindani ya kwamba je, tule vilivyotolewa kwa sanamu ama tusile? Hata hawa ni watu waliotumwa wapeleke ujumbe mahali ili wafikishe ujumbe ya kwamba mkifika huko waambieni hawa watu, maana hili jambo lilikuwa limeleta utata. Kuna sehemu moja waliokuwa wanasema sisi hata kama tumeokoka na tunaamini tusile vilivyotolewa sanamu, na wengine nao wakawa wanasema sanamu si kitu, tunakula hata kama imetolewa sanamu tunakula. Ikaleta ushindani. Ndio haya maoni ambapo anasema asema hivi kwamba maoni yake ni kwamba anatoa maoni kwa mataifa na kwa wale ambao hawajamjua Mungu ya kwamba je, wale ama wasile. Yeye akasema wakatazwe kwa sababu ya udhaifu wa imani. Hata ile ile Wakorintho imetuambia ya kwamba mtu aliye dhaifu wa imani, ile Warumi 14 imetuambia mtu aliye dhaifu wa imani hula mboga, lakini aliyekomaa katika imani anaelewa kile anachotenda. Kula ama kutokula inategemea na imani yako imesimama vipi. Nikiwa hapo, ninataka nikukumbushe kitu kimoja.
Ya kwamba watu wengi huwa wanaogopa na wako na Yesu ndani yao. Warumi 8, soma Warumi 8:31. Yaani ukishambeba Yesu, maandiko yanasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sasa huu uoga ya kwamba unaogopa vitu fulani inakuja kwa sababu bado hujakuwa na imani kamilifu. Ukiwa na imani kamilifu, Mungu yuko juu yako, hakuna mwingine yoyote utakayemwogopa. Twende mtumishi.
Warumi 8 mstari wa 31.
Ehe. Ndiyo.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sasa wakati ambapo unaogopa kula chakula kama kile na umekomaa katika imani, ni kumaanisha unamwabudu shetani na unamuogopa, maana tayari Mungu yuko upande wako. Maandiko yanasema tunakula kwa kushukuru. Unaposhukuru kwa chakula chochote, hata kiwe kimetoka wapi, bora umeshukuru, umekula, inatosha. Maana tunakula kwa kushukuru, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa imani, na pia kuna hapo Wakorintho inasema hiyo hiyo 10 ukishuka inasema kwa sababu usije ukamkwaza mwenzako aliye dhaifu. Kwa mfano mimi nimeokoka na nina imani na ninaamini kwamba vitu kama hivyo havinitishi, lakini kuna mwenzangu hapa ni dhaifu wa imani, akiniona mimi nakula nitamvunja moyo. Sasa mimi sitakula ili nisimvunje yeye moyo, lakini mimi nikila haina shida kwangu, kwa sababu ninamwamini yeye aliye mkuu kuliko wote. Jiulize swali, Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Hakuna mwingine aliye juu yako. Unakula kwa kushukuru. Tap tap screen yako wapendwa, ninaenda kuachilia nafasi kwa wazee nilio nao. Ni wazee wa nguvu, nao watatoa maoni yao na maandiko walio nayo, alafu tumalize live hii kwa leo. Tap screen yako kwanza, narudi kwa coordinator wetu. Unasemaje coordinator?
Tuko sawa. Kuna
Assistant coordinator, niangalie maji kidogo niteremshe.
hapo sofa kuna watu 150, 160 sasa wamefika, wanaotufuatilizia 64 wanaosikiza ujumbe huu.
Ehe. Ndio. Tunawaambia ukumbusho wa wafu ni ibada ya sanamu, haifai. Tuiachilie hiyo, na tukiiachilia hiyo hata vyakula havitakuwa huko na watu hawatakula huko. Maana tunasema hivi, wakati wowote sherehe kama hizo zinapofanyika, hapo ndipo shetani anapata nafasi ya kujitukuza tena na pia kuchukua roho nyingine. Wachawi wanakuja kwa hizo sherehe, na kama una nguvu za roho utakuta watu wakitawanyika tena, mwingine anazikwa tena, kwa sababu hapo ndipo wachawi na waganga na mashetani wanaweka sherehe zao. Kwa hiyo ninakwambia mpendwa, ibada za sanamu, ibada za ukumbusho hazina maana kwetu sisi, tulikwisha pumzishwa. Na nafikiri uko sawa.
Tuko sawa. Daniel Bazu karibu.
Karibu Daniel.
Sir Henry karibu.
Ndio.
IV karibu.
Ndio.
Tunawaona Mama Ann Shops join karibu.
Waambie waache ukumbusho wa wafu.
Karibu, karibu.
Yesu alipumzisha mizigo.
Karibu tena sana.
Waliokufa hatuwakumbuki. Maandiko yote nimesoma hapa. Tumepumzishwa mizigo na Yesu. Yohana 3:19. Nuru ilikwisha kuja duniani, lakini watu wakapenda giza. Mathayo 11:28. Njooni kwangu enyi mnaolemewa na mizigo, ni gharama. Watu wanagharamika mambo ambayo haina maana. Ukifanya sherehe kama ile, ni nini umeongeza kwa imani yako? Umekumbuka wafu ambao Yesu hataki. Ni nini umeongeza katika imani yako? Umewesti, na kama ni jehanamu utaenda hivyo hivyo. Karibu ndugu Karabu, na kukaribisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anderson Mramba, tuko hapa Beroya chini ya mchungaji Servant Charles Ongoro.
Nina.
Tukisukuma gurudumu la Injili kwa mataifa ili watu waboreke katika njia iliyo bora. Ni kweli makanisa mengi bado yako katika giza. Wanafukuza kuku mweusi gizani ambapo hawawezi kumuona na hawatampata wamshike. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kweli kabisa, maandiko ni hakika na ni amina. Heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yataambatana nao. Mtu akifa hana tena kumbukumbu duniani, bali kumbukumbu yake imeisha, na wala hawezi kuongea lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kisa kimoja tu ambacho saa zingine kilinishangaza kwenye mitandao. Niliona watu walikuwa wamebeba maiti wanaenda kuizika. Sasa katika ile kumbeba ilienda kufika mahali wamebeba kwa gari. Ile gari ikajamu haiendi. Sasa wanasema huyu maiti amekataa, wanachukua nyundo wanampiga, wanasema sikia, sikia wewe maiti, tunakupeleka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawajui kumbe ndani ya yule maiti ni spirit chafu.
Ndio.
Wanaweza sema ni maiti amekataa, lakini mtu akifa hana kumbukumbu lolote.
Ndio.
Roho yake imetoka imeenda kwa Baba aliyeumba mbingu na nchi. Sasa inangojea motoni au mahali pema peponi. Lakini ukiona maiti namna ile imekwamisha gari, jua ndugu yangu ni roho chafu.
Roho chafu.
Sasa inakupasa wewe ambaye uko macho na umeokoka ukemee ile roho chafu itoke ndani ya maiti na mkapeleke maiti azikwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini utakuta watu wengi, makanisa mengi, hata waliookoka wanachukua nyundo wanamgonga gonga kichwa, wanamwambia sikia ewe maiti.
Amina.
Maiti hana sauti, haongei tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tujaribu kuwa katika maandiko na kufuata maandiko yanatuelekeza nini. Hata makanisa mengi bado saa hii yanasherehekea kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka. Lakini je, katika kusherehekea huko kuna kufanikisha nini wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanasema kuna Good Friday, kuna Easter Monday, sijui. Lakini hizo zinakufaidisha nini wewe? Unapokaa katika kusoma neno la Yesu Kristo, ndio lile neno linalokujenga na unamkumbuka Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kumkumbuka Yesu Kristo ni kusoma neno lake na kulifuata na kulitimiza. Kama nimekwambia kumbukumbu za kufuata mambo ya maiti na kufuata ukumbusho haistahili, basi jifunze kukataa na ufuate neno linasema nini. Hakuna faida yoyote unayopata. Pengine mtu alikufa miaka 10 iliyopita, wewe unasherehekea, unasema unamwombea alale mahali pema peponi. Mungu ndiye anaye uwezo wa kuhukumu ile roho, wewe hauna uwezo, maana mambo yake imeisha. Kwa hivyo tuelewe maandiko na tuwe katika njia iliyo njema. Barikiweni sana.
Amina. Asante kwa mchango wako, kwa sababu hata hizi Pasaka na tukiangalia Good Friday, hizo zote hazina maana.
Hazina maana.
Ukumbusho wa kumkumbuka Yesu ni kulisoma neno lake na kufuata maagizo yake.
Ndiyo.
Kama vile Luka 22:19, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kila unapohubiri, kila unaposoma neno, huo ndio ukumbusho wa Yesu. Karibu ndugu yetu Robert.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina langu ni Robert, ama ukipenda Itieng Robert. Leo nimekumbuka nikiwakumbusha kuwa leo tutakuwa live jioni saa 1:30 na nilikuwa pale kwa mtandao na natumai wengi walipata ujumbe huu. Mengi yamesomwa, mengi yamesemwa tu kuhusu ibada hizi. Tunaweza sema ni ibada kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika katika mataifa, katika jamii, katika familia. Na tunakumbushwa katika, licha ya kuwa manabii wa kale walinena, hata tunaona katika mitume walinena. Tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza na Paulo, Wakorintho wa kwanza 10:14. Na anatukumbusha kwa sababu kwa ajili ya hiyo mnasema hivi kwa sababu gani? Hii naiona kwa sababu kana kwamba ni ibada ya sanamu. Na Paulo anatuambia kwa sababu ya hii ambayo umetufundisha, ikimbieni sana ibada hii, kwa sababu haitatupeleka mahali pasawa ama pahali pema peponi. Na tukiangalia katika waraka wa kwanza wa Petro, Petro wa kwanza 4:3. Wacha nitaisoma kama Wacha nisome kwa haraka.
Soma kwa haraka.
Maana wakati wa maisha yetu
Rudia, ni Petro
waraka wa kwanza wa Petro
4:1 Okay, sawa.
4:3. 4:3.
Twende tu.
Fika hapo. Inasema hivi. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Sasa Wacha nimalizie.
Mm.
Kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu.
Ehe. Ehe. 45. Na karamu za ulafi, ehe, na vileo, ibada ya sanamu isiyo halali.
Hapo underline hiyo ibada isiyo halali, underline hiyo neno isiyo halali, na unaweza underline hiyo neno manake limeandikwa in bold, isiyo halali.
Mm. Si halali tayari. Eh. Mhm. Mhm.
Sasa ibada ya sanamu ni hizi ambayo tunahubiriwa ya kuwa tunafanya nini? Karamu za wafu, watu waliokufa ambao hata hawajui ya kuwa kama tunaishi, ambao hawajui kati yetu kuna nini.
Ehe. Mm. Mm. Ehe.
Sasa sisi ambao tunaishi ndio tunajua ya kuwa yale yatakayotukia tunaelewa ya kuwa kuna kuabudu, kuna ibada, lakini yule ambaye amekufa hana lolote.
Mm. Kidogo tulia. Weka pause. Natoka kabisa.
Nunua tu.